Uwe nami. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa kushirikiana na Shirikisho la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA imebuni teknolojia mpya ya kuhifadhi nafaka bila kutumia kemikali na kudhibiti upotevu wa nafaka baada ya mavuno. Akizungumza na TBC mjini Dodoma, mratibu wa Shirikisho la Mapinduzi ya Kijani AGRA Dr. Mary Mgonja amesema shirika hilo kwa kushirikiana na serikali limeamua kuondokana na matumizi ya kemikali zenye athari wakati wa kuhifadhi chakula. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Refu wakulima wa Tanzania wamekuwa wakihifadhi nafaka baada ya kuvuna na kupulizia dawa za kuzuia wadudu waharibifu, jambo ambalo linatajwa kuwa na athari nyingi kiafya. Na kutokana na hali hiyo, Shirikisho la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika AGRA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika wameibuka na teknolojia mpya ya kuhifadhi nafaka bila kutumia kemikali. Dr. Mary Mgonja ambaye ni mratibu wa Shirikisho la Mapinduzi ya Kijani nchini amesema AGRA yenye zaidi ya miradi 72 nchini imekuwa ni kichocheo kikubwa katika uzalishaji, lakini uhifadhi wa nafaka ni tatizo.
Kuhusiana na huu mradi, kwa mfano, katika miaka miwili iliyopita tumeona kwamba uzalishaji wa chakula Tanzania umeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini changamoto kubwa kuliko zote ni utunzaji na uhifadhi wa chakula. Kwa hiyo mwaka jana AGRA ikishirikiana na Wizara ya Kilimo tuliweza kuandika mradi tukauwasilisha katika Rockefeller Foundation, ambao Rockefeller Foundation wameweza kutufadhili ili tuweze kufanya majaribio katika mbinu tofauti za kuhifadhi chakula. Nia hasa ni kuendeleza ubora wa chakula pamoja na kuhakikisha kwamba chakula kinachopatikana hakina madhara ya madawa na sumu, kwa sababu hizi teknolojia zote uhifadhi wake umejikita katika kunyima hewa wale wadudu waharibifu.
Meneja wa mradi wa kupunguza upotevu wa nafaka baada ya kuvuna, Alan Gakonda, kutoka taasisi inayoshughulika na maendeleo ya wananchi vijijini, RUDI, anaizungumzia teknolojia hiyo mpya ya uhifadhi wa nafaka.
Mradi huu kimsingi unaeneza teknolojia za uhifadhi tatu. Teknolojia ya kwanza ni hii ya kifukofuko au kakun, na teknolojia ya pili ni ya kutumia mifuko isiyoingiza hewa ambayo inaitwa pick bags, na teknolojia ya tatu ni ile ya kutumia vienge vya chuma. Teknolojia zote hizi tatu ambazo tunazieneza kwenye huu mradi hazitumii kemikali za aina yoyote, na zinafanya kazi kwa sababu zenyewe ukishazifunga haziingizi hewa wala haziingizi maji, hivyo kuondoa uwezekano wa wadudu kuweza kuishi humo. Na hata kama kuna wadudu ndani ya siku kuanzia 3 mpaka 7, wote lazima wafe kwa sababu watakosa hewa humo ndani.
Je, kabla ya kuanzishwa teknolojia hii hali ilikuwaje? Nicodemus Masao ni meneja uendeshaji wa NFRA makao makuu.
Kipindi cha nyuma kama mtakavyoona, tunaweka mazao nje. Katika hifadhi ya nje ambayo mnaiona pale, tunatumia madawa katika kuhifadhi. Kila baada ya miezi mitatu inabidi tufanye ufukiziaji kuweza kuondoa wadudu waharibifu. Lakini kwa kutumia hii teknolojia mpya tumeona kwamba tunaweza tukaboresha zaidi uhifadhi wetu wa nje kwa kutokuwa na maghala, kwa sababu kukuni hizi hazitumii madawa.
Teknolojia ya kuhifadhi nafaka yani kakuni ama kifukofuko tayari imeanzishwa katika wakala wa hifadhi ya chakula NFRA kanda ya kati Dodoma, pamoja na soko la kimataifa la nafaka la Kibaigwa wilayani Kongwa. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.